Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Amini Mwinyimkuu. Ana ngoma yake mpya inaitwa Dodo. Yes, siku hizi anadonoa tu afu anapotea, na siku hizi chimbo lake kubwa ni Idodomia, Dodoma. E bana, Dodoma kuna nini ndugu yangu?
Dodoma ndo mji mkuu. Dodoma pazuri, Dodoma kumetengenezewa mazingira mazuri kabisa ya sisi kwenda kufanya kazi kupitia mziki wa live band. Na mimi nikienda Dodoma kule huwa naenda kufanya show katika sehemu, kuna sehemu moja panaitwa Talatala Lounge na nafanyaga show pale, ni live band, sifanyagi playback. Kwa mara nyingi nikiwa kule nafanya band, sio playback. Yeah.
Na of course nilikuwa nikiangalia page naona hiyo Lala nini Talatala pale ndo huo na ndio nyumbani pale ukiwa Dodoma.
Talatala. Yeah.
Kwa ukienda pale unaenda unakaa muda mrefu au una show zako huwa zinakuwaje pale Talatala?
Mara kwanza nilikuwa kule kwa miezi 6. Baada ya kumaliza miezi 6 mkataba nao nikawa nimerudi Dar es Salaam, na dakika za mwisho akawa ananichukua sasa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na yeye anaenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo nikienda Jumamosi mwenyewe anasema bwana, ukitaka kukaa mpaka Jumatatu ni wewe, kwa analipa hoteli, chakula, kila kitu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo da miezi 6 ukienda hiyo manake haurudi da hiyo kipindi cha mwanzo.
Miezi 6 nilikuwa nikienda nakaa labda miezi 2 natulia kule kule, afu mwezi wa 3 kidogo nachomoka nakuja Dar naangalia familia, afu narudi tena kwa kazini.
Unarudi kidogo. Okay. Hayo maisha sio kila msanii anaishi hayo. Yakoje? Na actually ile kuperform live band, actually wewe najua wewe ni ndio maisha yako tangu huko THT, kuperform live ilikuwa kawaida.
Yeah.
Lakini hao maisha ya wewe kukaa Dodoma na kuperform pale ni yalikuwaje? Ilikuwa ni rahisi ama ni kawaida?
Kwangu mimi alikuwa ni rahisi kwa sababu kazi niliyokuwa naifanya ipo katika damu yangu, na Dodoma yule bosi ambaye alikuwa ananichukua kule alikuwa ananichukulia kama mdogo wake.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo hapakuwa pagumu sana kwa sababu kila kitu nilichokuwa nakitaka nilikuwa nakipata kwa wakati, na ndio maana nikaendelea kufanya kazi vizuri kule na kuona kama niko Dar es Salaam tu. Yeah.
Actually, wewe na Dodoma sio mara ya kwanza hii. Dodoma umekuwa ukienda mara nyingi sana, si ndio?
Yeah, ndio.
Kwa nini?
Dodoma naenda mara nyingi kwa sababu ya mashabiki wa kule walishanizoea na wanapenda kazi yangu, hasa wakiniona katika live band. Kwa hiyo bosi akiwa akiandaa show, watu wengi wako wanapeleka proposal kwamba tunaomba na Amini arudi tena kwa sababu tunafurahishwa na kazi yake na hata sisi mashabiki anatuendo vizuri. Kwa hiyo kitu kimejengea kwamba mimi lazima niwe naenda Dodoma. Kwa nilikuwa nishatengeneza tayari na timu yangu ya mashabiki ambao wanapenda muziki wangu na wanapenda kuniona mimi nikiwa katika stage ya live band. Yeah.
Huku da familia ndio ilipo, si ndio?
Ndio.
Una watoto wangapi sasa hivi mzee mwenyewe?
Watoto wawili, mmoja wa kiume, wa pili wa kike.
Okay. Maisha ya familia na muziki yanaendaje kwako?
Uzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, wife nilokuwa naye ana support. Ana support kazi yangu, na hata pindi nipo kimya ndio mtu ambaye anapiga sana kelele. Kwa nini hautoi wimbo? Toa wimbo, umekaa muda mrefu, watu watakusahau, toa wimbo. Kwa hiyo familia na kazi yangu hakuna tatizo lolote.
Na hicho kipindi ambacho ulikaa kimya mpaka shemeji akahisi dai bana sio sawa bana, fanya unavyoweza, toa ngoma, ulikuwa unafanya nini? Kwa nini ukimya huo? Ulikuwa muda gani kipindi hicho?
Na nafikiri nimekaa miaka 4 sijaachia wimbo.
Imagine.
Tangu niachie wimbo na Lina nimenasa miaka 4, lakini kwa sababu sisi bosi wetu Ruga alituambia ikifika sehemu mfano ukiona kuna kitu unashindwa kukifanya kwa wakati ule, hebu chagua bega. Kwa hiyo nikachagua bega. Nikachagua bega la kulia. Kwa hiyo nilikuwa naishi katika misingi na mifumo ya mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu. Nikachagua bega nikasema hapa hebu nidili kwanza na mambo ya bendi.
Yeah.
Kwa hiyo nikasimama na bendi. Kwa hiyo kimya muda mrefu miaka 4 nilikuwa nahangaika kuisimamisha bendi yangu kwa sababu nilikuwa na bendi yangu naita Amini Bendi. Kwa hiyo nilikuwa napiga katika sehemu tofauti ukiacha Dodoma. Nilikuwa napata kazi za Dodoma na kazi za Dar kwenye harusi, send off, katika party tofauti tofauti nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kimya muda mrefu hapa, hii bendi pia ilikuwa inaniweka busy kidogo. Kwa maana bado nilikuwa naendelea kuishi katika ndani ya music.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, japokuwa hukuwa naachia nyimbo.
Yeah.
Bendi bado ipo kwa hiyo?
Bendi ndo mimi.
Okay.
Bendi ndo mimi. Kwa hiyo ukimtaka Amini bendi inakuja.
Ipo.
Ipo.
Haiwezi kafa.
Haiwezi
Na kwa sababu wewe live na wewe Amini na live, hatari kweli kweli. Umemtaja bosi Ruge.
Yeah.
Huyu kwa kweli katika career yako, katika maisha yako hauwezi ukaacha kuhusishwa naye kwa maana ya kwamba amekuwa ni bosi wako mlezi na amewasaidia kwa kipindi kirefu. Hata ukiangalia page yako ya Instagram mara kadhaa lazima tutaona umemkumbuka na vitu kama hivyo. Wewe una miss kiasi gani Bwana Ruge?
Na misi sana, yani sana sana, nikisema katika asilimia ni 100%. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatufuatilia kama watoto wake wa kuwazaa. Alikuwa anatufuatilia katika maisha ya kawaida na maisha ya kisanii pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kuvipata sasa hivi ndio tunavikumbuka. Kwa mfano unapotaka kutoa wimbo lazima umshirikishe.
Yeah.
Bosi, natoa wimbo huu vipi? Yeye ndo anakuambia bwana hiki chuma au hiki sio chuma. Bwana hii inaenda, hii haiendi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anatufundisha kazi. Kwa mfano kama sisi tunaanza kutoka, mzee alitoa nyimbo za wasanii wangapi, 6 kitu kama hicho. Akasema atakayekwenda ndo ameenda. Sawa. Baada ya kutoa zile nyimbo akatuambia kabisa, unaona anavyotufundisha kazi. Nyimbo hizi radio zingine, TV zingine pelekeni nyinyi wenyewe. Sisi wadogo tunasema tunaanzia wapi? Ah, mtaweza, mtaweza, nendeni. Umeona? Kwa hiyo mazingira fulani ambayo tufundisha maisha ya kuishi nje ya mziki na maisha ya kuishi ndani ya mziki, na sengine utani utani nini. Umeona, japokuwa alikuwa mkali, maana kuna muda fulani tuliharibu mimi na Barnaba alituambia tukopi nyimbo ya P Square, lakini sisi hatukushika zile nyimbo. Tukasema bwana, tukishika kopi kama mambo ya bendi tutachelewa kutoka. Hamna kushika. Kwa siku bwana makusudi.
Ukafanya makusudi.
Kwa bwana mzee bwana, kumbe anatuangalia mastermind yule. Siku hiyo akaita bendi pale, haya Amini Barnaba ghafla, niimbeni nyimbo ya P Square, niwaambia mshike. Kona tunaanza kuangalia usoni. Bwana vipi ndugu yangu? Tunafanyaje bwana bosi yo hatujashika. Sisi ndo akatufukuza sisi THT, lakini katika kutufukuza kwake alitufukuza kwa nia ya kutujenga na
Yaani kwamba ondokeni, sitaki kuwaona hapa.
yani siwatambui. Ondokeni, siwatambui, ondokeni. Si ndo tukaondoka. Baada ya kuondoka kufika nyumbani, lakini sasa tulikuwa tunajua kwamba bosi ni muumini wa kupenda nyimbo nzuri. Mimi na Barnaba tukashauriana, bwana tufanye nini? Ndio kipindi hicho Barnaba ndo ananifundisha mimi gita. Nikamwambia ndugu yangu hapa tushakoroga, tunafanyaje? Bwana tuandike nyimbo. Ndio mimi nikaandika robo saa, Barnaba akaandika njia panda.
I say.
Ndio tukarudi sasa. Tunarudi sasa kipindi bosi akivaa kaunda suti ya blue. Yaani hiyo umeumia. Ukimwona kavaa ile kaunda suti unajua umeumia. Basi kufika pale bosi anatukuta kwenye AC, tumekaa nje THT ya Morocco. Aisee, mmefuata nini?
Hapo umepita muda gani?
Katuacha wiki mbili.
Okay.
Akasema bwana tuitie hapa, tatuitie hapa. Tuitie.
Hamna, kimya.
Kimya. Kaambia bwana Barnaba, sisi ndoto zetu kuwa wasanii wakubwa na kuburudisha jamii na kuifundisha jamii kupitia sanaa yetu. Hapa tujishushe twende tukapige magoti. Yule mzee pale kutusamee tukiwa huku nyumbani ni uongo. Ndio tukapata wazo abidi tuende na nyimbo.
Yeah.
Umeona? Kwa tukaenda na nyimbo hizi mbili. Kufika pale nje bosi ndo anaingia na gari yake ilikuwa Cresta ile. Anashuka kala kaunda suti, tukatonyana, oya mzee kala kaunda suti lo kazi. Kwanza tunasema mmefuata nini? Mnataka nini? Nyie wakina nani? Ha! Bosi leo tujui.
Hawataki, hawatambui.
Yaani hatutaki kabisa. Kaambia bosi bwana sisi tuna nyimbo zetu. Nyimbo mtaimba nyinyi, mtaimba nyinyi, mtajua kuimba bwana nyinyi. Unajua anakutoa mchezoni yani.
Yeah.
Akaingia ndani. Kuingia ndani mmekaa kidogo mara katumwa mataaluma, hebu kawaite wale. Kweli kwenda ndani. Wewe niimbie, wewe Vilasta anamuita Barnaba. Wewe Vilasta, hebu niimbie hiyo nyimbo. Barnaba ndo anaimba nini njia panda pale. Bosi aisee, hiki ni chuma, hiki ni chuma, hiki ni chuma. Kaa pale nimekusamee. Haya na wewe Amini. Na mimi nikachukua gita hapo ndo nashika kodi 2 3 C F nini M nini. Imba napiga pale verse, napiga na chorus. Hiki ni chuma, hiki ni chuma. Kaa pale nimekusamee. Tata Mose Kinanda yuko wapi? Mose Kinanda hakuwepo, akapigiwa simu, njoo nataka kesho tukutane muda fulani kwa pamoja, sitaenda ofisini, tuje tu create beat ya robo saa na beat ya Njia panda. Kwa hiyo tukatengeneza sasa pale kesho yake. Maana tulikuwa na kawaida kukaa kikundi, Teacher Mangustino, Cardinal Gento na Teacher Inkia.
Yeah.
Teacher Inkia alikuwa ni sehemu ya kuja, sio ni nzuri sana. Yaani hapo kiongezeke kitu fulani na nini. Maana alikuwa sio sana sana lakini ana sikio.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukatengeneza ile beat sasa. Bosi akawa na fursa akasema lazima wimbo ni hizi nyimbo zenu zikarekodiwe M-Lab.
Mm.
Alikuwa pale Duke, umeona eh? Tukaenda M-Lab pale, lakini Barnaba akarekodi kwa Enrico Japanda.
Mm.
Kwa kufika kwa Duke sasa Moze kasahau. Kwa sababu kipindi kile bosi alikuwa anapenda nataka kitambulisho, yani kwamba biti ikipigwa inavyoanza mtu ajue kabisa huu ni wimbo fulani.
Mm.
Kile tilili tilili ti kwangwa tilili, Moze kasahau.
Mm.
Ai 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 ai. Bosi kaja pale, ndio biti gani? Ile intro iko wapi? Moze anaangalia huko, anatokea huko. Akamuita, akamnongoneza. Sijui wenyewe waliongea kitu gani.
Eh.
Akaingia mfukoni, kampa hela, Moze akatoka.
Mm.
Moze kutoka kama lisali moja kurudi, kashika kinanda tu. Moze naona ile intro anaipata.
Alimpa nini? Hiyo hela nini?
Alimpa hela, kuna kitu alienda kufanya Moze. Unajua vijana na kubusi.
Aenda kuboost kidogo.
Basi ikapatikana ile intro. Baada ya kupatikana ile intro, tukaanza kurekodi. Sasa tulikuwa tunashirikiana sana.
Mm.
THT nzima. Maana huyu atafanya backing, uwezi maana bosi akwambia huwezi kuimba fuka kajitikia eti hiyo umeona wapi? Yaani lazima kwa kuna watu, kwa kuna Pipi, kuna Dito, alafu kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Otuko ambaye naona kama brother Joma, Otuko.
Kuwe na watu wengine pale. Eh. Otu kunamfahamu. Otu kwa MPT THT.
Otuko alikuwepo pale Mlabu, lakini mimi nilipenda sauti yake ilivyo, nikasema Otuko anatakiwa pia afanye back vocal.
Ah, yeah, M-Lab. Yeah. Ah, hatari sana. Mm.
Kwa sasa katika kufanya back vocal kilicho nimaliza zaidi, Dito amepiga kilemba, kafunga kilemba kama Tupac, alafu ndo anafanya backing. Sasa mimi nikiimba ile jua kwa mbali, Dito na jua kwa mbali na upepo mzuri. Sisi tunaona ni bonge ya back vocal. Bwana hiyo hatari, Pipi anasema hiyo hatari. Duke naye anasema bwana hiyo hatari hiyo, maana Duke alisimama kama engineer pale.
Yeah.
Tumemaliza wimbo sasa, mzee ndo anakuja kusikiliza jioni, katoka zake huko. Sasa unajua ukisikia bana mzee ndo anakuja kusikiliza wimbo, matumbo yanatetemeka.
Mm.
Sema mzee sio atasema nini. Kufika pale anasikiliza wimbo, kasikiliza, alipofika kwenye ile jua kwa mbali, jua kwa mbali na upepo mzuri. I say huyo nani alopiga hizo backing?
Mm.
Kaambia bosi huyo Dito huyo. Yuko wapi? Dito alikuwa booth kule. Dito akatokea na kilemba chake. Kilemba kama Tupac. Yaani hizo backing gani? Niko niwaambie nikituma tubishane.
Eh.
Huu wimbo, umeona hizi backing? Baada ya miaka 5 huwezi kuupenda huu wimbo kwa sababu ya hizi backing.
Eh.
Sio kwamba mbaya, yani kwa sababu muziki utakuwa unaenda na wakati, unaenda na wakati.
Eh.
Kwa mtu akisikiza jua kwa mbali, jua kwa mbali na upepo mzuri, huwezi kuupenda huu wimbo, utakuja kuuchukia, tukabishana. Lakini sasa majibu yake ndio unakuja kuyapata leo.
Mm. Yeah, kwamba alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi kabisa kwamba wimbo wa Robo Saa maana unaishi mpaka leo. Leo nawaza zile backing alizoweka Dito zingekuwepo mpaka leo ingekuwaje?
Yeah. Mm, mm.
Umeona? Kwa hiyo bosi namkumbuka kwa vitu vingi, mambo mengi ametufundisha, ametupitisha njia nyingi sana za muziki na kujua maisha ya kawaida pia kutufundisha.
Na bado Robo Saa mzee, I think ni ngoma iliyobadilisha maisha yako kabisa.
Ya Robo Saa ni wimbo ambao umenitambulisha mimi ndani ya nchi na nje ya nchi, na Robo Saa ndo wimbo wa kwanza ulionifanya nikaweza kununua gari, lakini gari lenyewe nilinunua kwa kushauriwa. Sijui kama ndugu yangu bwana Nasibu Abdul Diamond anakumbuka kipindi kile THT imehamia Block 41, Diamond alikuwa na Vitz yake rangi nyekundu hivi, kabla ya kupata ile gari ya kufungua milango ile.
Mm. Mm.
Umeona? Alikuja pale akaniambia, "Amini bwana, nyimbo zako zinafanya vizuri na nini, lakini unatakiwa uongeze thamani hata unapoitwa sehemu kwenda kusaini mkataba uonekane kweli msanii amekuja." Akamwambia thamani gani?
Mm.
Akamwambia bwana, ukipata pesa yani hakikisha unapata gari, nunua gari, itakuwa ni muhimu sana, itakusaidia hata katika mianja yako miwili mitatu na nini.
Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi nilisafiri nienda Lindi kumsalimia mzee, Napigiwa simu na MX, bana, kuna cheki yako hapa ya milioni 8. Yani pale sema ile tu kuna cheki ya milioni 8 ya ringtone hiyo. Nikasema yani nikifika tumeenda kutafuta gari. Ndo nikatafuta gari ya kwanza Vitz, lakini ni ushauri wa Diamond, bwana Nasibu.
Bwana Nasibu.
Sidhani kama anakumbuka. Mimi huwa nakumbuka vitu vingi sana. Yeah.
Yeah. Ukauzingatia kabisa. Mzee, cheki ya milioni 8 na hiyo yote kutoka kwenye ringtone ya robo saa. Enzi hizo ringtone ilikuwa inalipa sana, eh?
Ringtone ilikuwa inalipa kwa sababu ndo ilikuwa ndo imeingia kwa mara ya kwanza yani. Mtu akipiga simu unasikia robo saa inaimba. Unasikia robo saa inaimba, kuipata bonyeza 1 au kuipata bonyeza 2. Kwa hiyo ikawa watu wana shauku ya kuweza kuchukua chukua ili watu waendelee kunani kusikiliza katika simu zao wakiwa wanapigiwa. Yeah.
Kwa hiyo robo saa hiyo haikuwa cheki ya kwanza na ya mwisho, sio? Zilikuja nyingi pia.
Mambo yalikuja mengi sana, shows tofauti ndani ya nchi na nje ya nchi. Umeona robo saa imeniletea vitu vingi.
Yeah.
Umeona marafiki tofauti ambao tulikuwa tunabadilishana mawazo. Umeona walikuwa wanapenda mziki wangu, walikuwa na shauri ndani ya mziki wangu, ndani ya THT na nje ya THT. Kwa hiyo robo saa imenisogeza kwa nafasi kubwa sana.
Katika uhai wa siku za mwisho za Ruge, najua ali kwenda South Africa nadhani kwa ajili ya matibabu na nini. Mara ya mwisho uliongea naye wakati anaumwa, ulikuwa bado mna contacts hizo?
Jambo pia ambalo watu walifahamu, mara ya mwisho kulikuwa kuna project ya mimi na wadogo zangu wawili Magic pamoja na Ndela.
Okay.
Niliandika wimbo ule Machale, unaitwa Machale. Kuna mwanadada nilimwandikia ule wimbo. Bosi baada ya kuja studio akasikia ule wimbo, mimi nimefanya kama demo. Akauliza, Amini wimbo wa nani? Nikamwambia kuna dada nimemwandikia. Hapana. Huu wimbo naona kabisa unatakiwa wadogo zako wasogeze. Nani na nani, Magic na Ndela. Akasimamia yeye recording, mixing mpaka mastering. Kwa dakika za mwisho ndio ule wimbo bosi anautoa, anaenda kusimamia kwa ajili ya promotion, wimbo fanyaje usogee, na bosi ndo anaanza kufanyaje, anaanza kuumwa. Kwa nakumbuka mara ya mwisho nakutana naye na ananiambia, Amini wimbo ushaanza kufanya vizuri, lakini hali yake ilikuwa vizuri, mimi nitasafiri nitaenda hospitali South. Aliniambia mimi. Kweli ile ndio ilikuwa mara ya mwisho mpaka mzee anasafiri, anapelekwa South huko anapata matibabu na nini na nini, mpaka anakuja tena umauti unafanyaje?
Yeah.
Unamkuta. Kwa hiyo alituacha sisi katika project ambayo yeye ndo alikuwa anaisimamia. Kuna mara nyingi nasema dange kuwepo huu wimbo ungefika mbali zaidi. Yeah.
Ili kuchukua muda gani kukubaliana na hali halisi kwamba jamaa hayupo tena? Sababu kwa namna ambavyo walikuwa anaishi na ninyi ilikuwa like engine ambayo inaendesha gari.
Kiukweli mpaka leo bado yani siamini amini, niko na mawenge mawenge, yani wenge BCBG.
Okay.
Umeona, yani siamini amini na bado sijaamini zaidi, kwa sababu naamini kuna baadhi ya vitu pia nashindwa kuvifikia kwa sababu ile injini haipo, japokuwa kuna misingi fulani alituachia, lakini bado pia naona kiatu chake kukivaa kimekuwa kikubwa sana kwangu mimi.
Kigumu. Yeah.
Kwa hiyo I wish kwamba ningekuwa kuna uwezo wa kumuomba Mwenyezi Mungu, bwana huyu mtu mrudishe, basi ingekuwa faraja kwa kila mwanamuziki wa Tanzania na watoto wa THT. Yeah.
Unadhani ni qualities gani ambazo ama vitu gani vya pekee Ruge alikuwa navyo? Mimi nafahamu kwa mujibu wa story, ukiachilia mbali ule uwezo wa kuwa na sikio la kujua hii inaenda hii haiendi, yule msanii nimpitishe huku atatokea hapa anatoboa. Kuna ile pia wengine kwa wanasema bana, mimi nikiishiwa tu nauli, yani kama no, nikiishiwa kodi ya nyumba, sijui sina passport, sijui ni nini, jamaa wanamfuata.
Kodi,
Yani kama alikuwa ni ndo kimbilio la wanamuziki wengine wote, si ndio?
yeah. Kweli mzee alikuwa mtu wa tofauti sana. Ukiwa na matatizo ya nyumbani, namaanisha kodi, bwana bosi, mimi nimepungukiwa hivi na hivi, au sina kabisa, atakwambia sina hela, ila natafuta namna ya kupata hela nikusaidie. Na kweli anakusaidia.
Na kingine, bosi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukubadilishia tu mazingira, kwamba Amini, hutakiwi kuwa mwimbaji, mimi nafikiri unatakiwa usimame katika uandishi. Na kweli ukifuata unakwenda kweli, kwa sababu kuna watoto wengi ambao walikuja pale kwa ajili ya kuimba, lakini leo ni watangazaji.
Kama nani?
Na ni Priska nani huyo?
Kishamba.
Priska Kishamba.
Alikuwa mwimbaji yule.
Priska alikuja pale mwimbaji haigize, lakini bosi alikuwa ni mwimbaji. Bosi akamwambia hapa mimi nakuona kwenye utangazaji, kuna Musa Memba, nakuona kwenye utangazaji.
Yeah.
Lecho alikuja kama mwigizaji. Akaambia Lecho, sikuoni huko. Wewe nakuona kwenye kuimba. Hebu imba.
I say.
Lecho kuimba ana sound kama Ray C. Anasema na kama namuona Ray C mdogo.
Hatari.
Umeona? Kwa hiyo bosi alikuwa ni mtu ambaye anagundua vitu na anaviendeleza kwa namna yake. Kitu kingine, mzee wetu bwana, ukiachana na ukali ukali, pia kidogo alikuwa mtu wa vituko vituko yani.
Okay.
Umeona, vitu vingi ambavyo mzee amevifanya hata sisi tunavikumbuka kwa namna moja ama nyingine. Na kumbuka kuna siku moja bwana tumeenda kwenye show Zanzibar. Sasa kule bendi ishaanza kupiga, kuna bendi mbili na sisi tunaenda na vifaa vyetu. Sisi kabidi tuanze kula yani. Anapiga simu. Aisee, mko wapi? Anapokea nani ya Mzabala. Ah, boss tuko hapa tunakula. Hey, mnakula mmekuja kula huku? Huku mheshimiwa anawahitaji huku. Kipindi kile mheshimiwa mstaafu Jakaya anahitaji, anataka aone bendi ya THT.
Yeah.
Sasa mimi ndo nilikuwa mnyonge wake. Mpe simu Amini, mpe simu Amini, mpe simu Amini. Naambia mimi naambia mza nam usinipe, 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 usinipe. Mimi nakimbia, mpe simu. Bosi anakimbia, anakimbia. Naambia, bosi, nyinyi mna akili kweli? Mna akili kweli? Nikamwambia bosi tusamee, tusamee. Ukishamwambia tusamee anakuwa ana calm down. Kweli basi. Sasa unajua ile hoteli kuna korido moja ndefu hivi. Mimi nimebeba kinanda, Barnaba kabeba gita. Sasa Barnaba kavaa miwani. Usiku usiku tunakatiza hivi, Barnaba ndo wa kwanza akafika pale. I say, we mkongo, we mkongo unavaa miwani saizi, we mkongo, we mkongo. Akamvua miwani. Sasa nikasema, je, mimi wa pili inakuwaje? Kwa bosi uko upande wa kushoto huko. Kwa mimi kinanda imebeba bega la huko, nikafanya hivi. Ta, nikaeka ili nimzibe asinione. Yaani hata ukiziba leo siwalipi. Nikaona oh. Basi kweli kufika kwenye show pale tulienda na mpiga gitaa mmoja, atakuwa piga nyimbo ya Malo nini ile bado umenuna tengelenge kwen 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 tengelenge kwen kwen kwen, ile gita kasahau inapigwaje bana.
Yeah. Ah.
Bosi alisimama kule katoa macho, ikabidi sasa Barnaba ndo achukue gita aipige ile chords, na mheshimiwa kwa anataka msikize Malo anaimba, ndo Malo anakuja anapanda anaimba, baada Barnaba kupiga ile gita inalia vile vile, ndo bosi kanyosha, ndo bosi kisa cha kutusamee.
Ah, kanyoosha vizuri tu.
Na kuja kule sasa backstage asema nimewasamee na pesa nitawalipa, ila nataka Amini aimbe wimbo wa Papa Wemba Leilon. Sasa na mimi kipindi kile tunafanya fanya bendi, lakini kuna uoga.
Yeah.
Sema bosi kasema tena hapa itakuwaje? Nikamnong'oneza nani Barnaba, wewe Barnaba, inabidi hapa tunaipiga manda hii.
Yeah.
Ah, fresh pacha haina shida. Kweli tukakamua, tukafanya vizuri. So bosi ametufanyia vitu vingi na ametufundisha mambo mengi sana katika muziki na maisha pia. So ni mtu ambaye natamani kusema kumwambia Mwenyezi Mungu bana mrudishe hata kesho, kwa sababu game letu bado lina lega lega.
Yeah. Yeah, muhitaji sana.
Yeah.
You think kuna siku atakuja kutokea mtu alau ana character tofauti chache za Ruge, kwa sababu so far bado. Maana pia tujazungumzia jinsi alivyokuwa na akili nyingi, ndio maana walikuwa wanamuita Michael Scofield.
Yule mzee ana akili nyingi sana. Yule bwana, yule bosi, unajua ukiachana kwa sababu watu wengi wamezungumza mambo mengi na nini na nini.
Yeah.
Mimi kuna siku nilipata milioni tu ya ghafla. Apiga simu, "Ase uko wapi?" Nikamwambia bosi niko Lindi. Unarudi lini? Nikamwambia kesho. Kesho ukirudi pitia sehemu fulani. Kuna mzigo wangu utachukua. Ukifika pale wakikuuliza maswali, mimi nimetumwa na bosi Ruge.
Kweli kesho yake nilivyorudi nimeshuka pale nani Mbagala Tata, nikachukua bajaji mpaka hiyo sehemu. Kufika pale kuta mzee kavaa miwani hivi. Na baba nimetumwa na bosi Ruge hapa. Umetumwa nini? Baba nimetumwa pesa kiasi fulani. Kiasi gani? Nikamwambia milioni 4. Sio milioni 3. Mzee sana kazi ya macho. Mimi nikamwambia baba milioni 4. Basi yule mzee kweli akatata akaweka kwenye bahasha. Kwa hiyo nampigia simu bosi, baba mimi nishachukua tayari. Nenda kamkabidhi Rehema pale. Sasa hapo brother, wife ametoka kujifungua mwanangu. Mwanangu mdogo akaja kufungua hapo. Unajua tena wenyewe wanasemaga kila mtoto anakuja na bahati zake.
Na bahati zake.
Na yule mtoto alikuwa hana nguo. Yaani nguo zilikuwa chache. Sasa nafika THT pale namkuta Rehema, naambia bwana huu mzigo bosi kasema nikupe. Kumbe na Rehema ikachwa maagizo kwamba akileta huo mzigo chukua kamilioni 1 msanii wa Uganda mpe Amini. Umeona bwana? Naambia Rehema hii ya nini? Ambia bosi amekupa. Bosi amenipa. Sema ha! Kaka sijauliza mara mbili. Sio akasema Rehema amesahau kwamba anatakiwa toke 500,000. Pale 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 nikaingia shopping kwenda kumchukulia mtoto nguo na nini. Kwa unaona kwamba pesa ya mzee ilikuwa inazunguka katika mafungu tofauti tofauti, mafungu tofauti tofauti alikuwa anaweza kutoa, na ndio maana Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kumpa kwa wakati, yani kumpa pesa nyingi, umeelewa, na akalifanya jambo likaweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mzee ana vitu vingi, na mzee alikuwa ni msiri. Kuna vitu alikuwa anavifanya sisi hatuvijui, kama kusaidia watoto yatima, kuwasomesha, ana kituo hatujui. Tumekuja kujua baada ya mzee kufanyaje, kufariki.
Ah, mko hamjui.
Sisi tulikuwa tujui chochote. Kama ashasaidia misikiti, kutoa sui nini sadaka, tulikuwa hatujui. Tunaona kashafariki ndio picha zinaanza kutoka.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa tumzungumzie mwanao Barnaba. Naona ameshare hii hapa video nzuri sana. Anasema my brother from another mother, my cousin, long time till now, welcome. Watu wamekusubiri pacha. Baada ya robo saa bora nikimbie, why mimi? Sasa ni Dodo. Naomba my all fans, let's go and support my brother Blood. Akakutagi hapo. Huyu jamaa ukimuona hivi Barnaba, unajua unapata history nyingi sana na memory mengi sana, mengine umeshaeleza hapa, lakini way back sana huyu jamaa ndugu yako mpaka leo mko tight vizuri kabisa, sio?
Yeah, tuko vizuri kabisa.
Gemini.
Yeah, Gemini. Gemini fulani hivi. Gemini. Yeah.
Okay, Barnaba unamuonaje? Yaani ukimuona unamzungumzaje ule ndugu wenu ukoje?
Sisi udugu wetu na Barnaba ni mkubwa sana, kwa sababu Barnaba ashawahi kulala nyumbani na mimi nishawahi kulala kwao, na marehemu mama yake pia ananifahamu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah. Okay.
Umeona, mimi nishakula wakina Barnaba, tushaishi zaidi ya miezi miwili mitatu, na vitu vingi tushafanya na Barnaba, tushateteana sana kwenye familia zetu.
Yeah.
Mimi na Barnaba. Kwa hiyo Barnaba ni mtu mmoja ambaye yuko hivi.
Kanyoka.
Amenyoka. Alafu pia Barnaba ana chembe chembe za Bosi Ruge. Barnaba ana chembe chembe za Bosi Ruge. Yaani huyo amemkopi ile, yani moja kwa moja Bosi Ruge. Kwa hiyo mtu kama Barnaba na mimi unaweza ukaona kama tuko tofauti, lakini si hatuko tofauti. Hatuko tofauti kwa maana gani? Kwa namna ya misingi ambayo sisi tumelelewa na misingi ambayo tumekulia pale THT. Hatuwezi kuonana mara kwa mara kutokana na majukumu ya kazi, majukumu ya kifamilia, lakini simu zipo, tunawasiliana na tunabadilishana mawazo.
Yeah.
Kwa mfano tu kazi yangu mpya hii, Barnaba baada ya kuisikia nilivyomtumia akanipigia simu, pacha njoo. Akaenda kuniambia bwana, game limebadilika.
Yeah.
Sisi tunaimba, sawa tunaimba, lakini game inataka vitu fulani.
Vitu fulani hivi.
Lakini sasa chonchanganya zaidi pacha ananiambia kwenye video anataka nivalishe yeye. Sasa hiyo ukifuatilia zile nguo zake anazovaa ndo kanichanganya. Mama ananiambia unatakiwa uvae kama hivi sasa. Alinitolea paka mfano pale studio. Bonge la bwanga. Kwa Barnaba ni mtu mmoja ambaye ana love ya ukweli na yuko hivi. Yaani ukikosea kweli tunakoseana, tunatuambiana bwana pacha hapo umekosea.
Yeah.
Kweli hapa nimekosea, tusameane. Na ndio maana tumeweza kubondi mpaka leo na kuendelea kuishi vizuri.
Okay.
Yeah.
So kuna dalili zozote in the future, sio labda mrudishe kundi lenu la Gemini, lakini kufanya kazi pamoja, hizo dalili zipo?
Tunaiongelea kila siku mimi na Barnaba.
Yeah.
Ila tu time tunakuwa tunapishana pishana yani, lakini hizo taratibu zipo na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanya, na tukifanya kuna watu naona watakimbia mjini.
Yeah.
Watakimbia mjini, ila kazi zitafanyika.
Kwa sababu nyinyi ni waimbaji.
Ya, sisi ni waimbaji. Yani sisi ukiweka katika kundi la waimbaji basi na sisi tumo. Yeah.
Huwa unajisikia vibaya mtu akikuuliza mahusiano yako na Lina ya zamani? Unajisikia? Najua uko kwenye media, uko kwenye media tour. Hili ni swali ambalo huwezi kulikwepa.
Na siwezi kulikwepa na nakutana nalo kila siku.
Yeah.
Yeah.
Wewe unajisikiaje ukikuulizia hizo issue?
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu maisha yote lazima yana history.
Yeah.
Kwa hiyo history ikiwepo lazima watu waisimulie ile history na waulizie ile history ilikuwaje na nini. Kwa hiyo sijisikii vibaya kwa sababu ni sehemu ya maisha na mwanaume bila mwanamke mambo hayawezi kwenda, na dunia bila mwanamke hakuna dunia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona fresh tu.
Haijawahi kukuletea shida kwenye familia yako?
Familia hapana, haijawahi kuniletea shida ya aina yoyote ile, kwa sababu mimi napendaga sana kumwaminisha mwanamke kuona kwamba kile anachokifikiria yeye mimi sikifanyi, na kweli sikifanyi kwa 100%. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, kwa sababu hata wife mwenyewe anatamani leo kesho mimi nifanye wimbo na Lina tuweze kutoa, kwa sababu anaamini si bondi yetu
Yeah, chemistry moja hatari sana.
iko vizuri sana. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, yani amani.
Kwa hiyo kuna hizo plan pia za kufanya tena kitu na Lina?
Tayari nimeshafanya wimbo na Lina, nimeshafanya na upo.
Okay. Bado kutoka tu
Bado kutoka. Wimbo upo.
mipango, sababu inahitaji video nzuri na mbili ujipange, mambo kama hayo.
Inahitaji video nzuri, maka lazima ujipange hapo. Game imebadilika sasa hivi.
Kitu gani ambacho kimebadilika kwenye game ambacho unahisi kama kuendana nacho ni ngumu sana?
Mimi sioni kitu kigumu. Lakini katika game kumebadilika tu mdundo na aina ya uimbaji.
Yeah.
Umeona? Kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Unasikia sasa hivi ni baibuda nyingi. Yani kama watoto fulani waliotoka waliosoma sana madrasa wale ndio staili ambazo ziko sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sioni ugumu wowote. But mimi kama Amini nitaishi katika wao wanavoishi biti za kisasa na mimi napita humo humo.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Kuna video moja umeshare kitambo kidogo, lakini sio zamani, kwenye Instagram ukiwa na Mandojo, Domokaya, vile vile Daz Baba, si ndio? Mlikuwa wapi?
Ile tulikuwa Morogoro, kulikuwa kuna show Morogoro pale Mkundi. Tulienda kufanya ile show na mablaza zangu, mimi nilikutana nao Daz Baba, Domokaya na Mandojo. Lakini hao mabro kaka ni watu wa ajabu sana. Ni watu ambao ile talanta yao bado ipo.
Bado wana kisu kina makali balaa.
Yaani kama Mandojo na Domokaya sauti zao bado zipo.
Yeah.
Na ukikaa na Daz Baba anakupa madini, anakuelekeza hebu andika nyimbo za aina hii. Unaona vichwa bado vinafanya kazi vizuri. Mpaka mimi nakuwa najiuliza sasa kwa nini wasiungane kwa pamoja au wakasimama kwa pamoja kuweza kutoa nyimbo, kwa sababu pia naona nafasi yao bado ipo, kwa sababu kama na uwezo wa kufikiria vitu vikubwa, kuna maana wakifanya Tanzania itakuja tena itawaelewa kama mwanzo. Kwa ni watu ambao mimi nimewakubali sana, kwa sababu hata katika show hakuna mtu aliyokaa kwenye kiti. Yaani Mandojo, Domokaya, sijui Inspector Alon na Daz Baba, hakuna aliyekaa kwenye kiti.
Alafu wana hits wale.
Yaani umati wa Muhammad wote ulinyanyuka pale unakuja mbele. Kwa unakuta wale mashabiki walikuwa wanakumbuka memory nani yani wanakumbuka vitu fulani vya kitambo, mtu kumtumia barua mpenzi wake kupitia wimbo wa nani wa Mandojo na nini, mtu kufumaniwa kwenye uchochoro shule na nini, umeelewa sijui.
Yeah.
Kwa akawa wameenjoy sana, wameenjoy sana. Wale mabro ni wazuri, na mimi wamenishauri, wameniambia Amini, fanya kazi, toa wimbo, bado unahitajika na mziki bado unakuhitaji.
Yeah.
The same na TID hivyo hivyo na yeye, kwa sababu TID Dodoma mara nyingi nilikuwa naenda naye pa Dodoma katika ile sehemu naopiga ile, nilikuwa namwambia bosi hapa mlete brother, Tutengeneze kitu fulani cha legend na nini.
Wao unakutana naye?
Kwa na TID ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ananiambia, Amini, endelea kufanya kazi ya mziki. Wewe una sauti na una kipaji na unaweza na nafasi yako bado ipo.
Okay. So wanavyokuambia hivyo kila mmoja na actually unatakiwa ufanye hivyo. Sasa hivi ndio umeachia Dodo na video bila shaka itakuja very soon. Amini ndo amerejea sasa kuachia back to back ama ndo hivyo tena mara moja unapotea?
Sasa hivi kwanza tu ni muombe Mwenyezi Mungu anipe afya na maisha marefu, lakini sasa hivi ni mwendo wa kuachia back to back. Nimejipanga na nyimbo zipo na kuna watu wengine pia naendelea kuwaomba kufanya nao korabo hawa wasanii wa kisasa ili nipate pia mashabiki wao kutoka kwao.
Yeah. Yeah, test mpya.
Yeah.
Nani ambaye unahisi itakuwa noma sana ukishaingia naye studio? Huyu wa hawa wadogo zako sasa hivi.
Kwa kwanza ni Jay Melody.
Bana Jay Melody anatafutwa sana huyu mdogo wangu huyu.
Jay Melody. Hapa hajafika ni?
No, nasema anatafutwa sana na wasanii kwa sababu nishaongea na msanii mwingine pia na alisema hajampata.
J Melody, alafu pia kiutofauti kwa sababu sijazoeleka huko, natamani kufanya mapiano moja na Chino ili wasikie bwana Amini kwenye mapiano anakuaje.
Okay. Wewe huna noma, maana wengine hawa wanasema huko ni pagumu, yaani hawataki kupotea sana.
Amna, tunafanya tu sababu dunia ndio inataka hivyo, utafanyaje tena?
Unafanya tu yani. Yeah. Okay.
Dunia ndio inataka hivyo, maji ukishavulia nguo na buyu yaoge.
Na wewe ni mwanamuziki kwa hiyo huchagui.
Na mimi ni mwanamuziki ya.
Kwa Chino mpige naye piano moja hivi safi.
Ya, natamani nifanye naye.
Okay.
Ya.
So hizo mbili, Jay Melody pamoja na Chino bana itakuwa noma sana.
Itakuwa noma. Na kingine natamani nipate, tukubali anayekuzidi amekuzidi. Yaani natamani nipate collab moja la kurudia wimbo wa Robo Saa kati ya Diamond, ALIKIBA.
Ah, yeah. Kati ya hawa wote pamoja.
Kati ya hawa yani mmoja wao, yani Diamond au ALIKIBA, Robo Saa.
Atakaye nani huyo huyo?
Unajua Robo Saa ni wimbo mkubwa sana.
Bana, si wimbo hatari.
Kwa nini nazungumza hivyo?
Yeah.
Sasa hivi kuna mtandao wa TikTok. Mimi nilikuwa sina habari yoyote.
Yeah.
Nashangaa natumia tu video watu wamejirekodi TikTok wanafanya challenge ya Robo Saa na imefika watu 20,000 na ngapi sijui huko ambao wameangalia. Sasa unakuja kuona kwamba wimbo kama huu kwa nini sipate nafasi ya msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri tukafanya naye,
Yeah.
umeelewa sijui, tukafanya remix moja ambayo ya kisasa.
Kwa version mpya. Yeah.
Umeona? Kwa ndio maana nikapiga target hapa kati ya ALIKIBA au Diamond. Kwa hiyo nitakapopeleka proposal kwa yote atakayekubali basi inshallah nitafanya naye.
Na of course Ali ye umeshatoa story ya Diamond alikushauri ununue gari.
Yeah. Yeah.
Ali yeye amesha kukutana katika mazingira yote.
Ali kipindi cha THT nimekutana naye sana, lakini hivi karibuni asijakutana naye, ila akikutana na mimi anapendaga kuniita Oliver Ngoma.
Yeah.
Anasema wewe Oliver Ngoma wewe unaimba bwana wewe una sauti, anapendaga kuniitaga hivyo.
Okay.
Lakini hivi karibuni sijakutana naye.
So ye Mondi ye.
Mondi pia sijakutana naye. Nakumbuka tu mara ya mwisho kulikuwa kuna issue za show kipindi ofisi iko Sinza muda kidogo, aliniita pale kwenda kuconfirm kwa ajili ya show na nini, tukakaa tukaongea, tukabadilishana mawazo pia na yeye. Umeona, sio mchoyo pia katika swala la kubadilishana mawazo na msanii mwenzie.
Yeah. Okay. Kwa hiyo bado robo saa unatamani uirudishe kwenye watoto wa mwaka 2000 wanaitwa siku hizi, wanatakiwa wajue.
Watoto mwaka 2000 waijue, yani wajue robo saa ni nini na robo saa aliimba nani.
Yeah.
Kwa ndio maana nika target hawa watu wawili hawa.
Okay. Basi inshallah siku moja iweze kutokea hivyo na kuupa uhai tena wimbo huu.
Amen.
Sasa hivi alishawahi kutoa story Barnaba kwamba miongoni mwa watu ambao walishawahi kupita THT na wakupata bahati ya kukaa pale ni Diamond Platnumz. Wewe nani mwingine unayemkumbuka ambaye ashawahi kujaribu bahati pale, ama nani ambaye hatumjui amewahi kupita pale?
Ben Pol akapita pale.
Yeah, Ben naifahamu na alifanya mpaka movie akiwa pale.
Ben pale amepita. Waweze wasanii wengi wengi walikuwa wanapenda sana kuja pale.
Maana kwa ile ni shule ile.
Brother Ramadi alikuwa anakujaga pale.
Ah.
Kuna muda tunaongea tuandike wimbo pamoja. Umeona Malo pia alipita pale. Umeona, lakini mtu ambaye Alipita afu akukaa kwa sababu ya mambo ya kujajiwa na bwana Nashi designer ni Diamond.
Okay. Nashi Designer alikuwa judge.
Nashi eti alimjaji maisha. Nashi kamjaji Diamond eti hajui kuimba. Diamond leo ni bilionea kwenye muziki. Mambo haya. Mungu wa ajabu sana.
Ulikuwepo siku hiyo?
Mimi sikuwepo, nikaja tukapata kupata kuna mtu alikuja hivi na nini, kwa sababu pia unajua kama ndugu yangu bwana Nasibu Abdul Diamond, nakumbuka kuna kipindi sidhani kama mimi nakumbuka vitu.
Yeah. Yeah, kitu kimoja ambacho Amin nakifahamu kwake ni mtu mwenye kumbukumbu sana yani, sana.
Nakumbuka Diamond kwanza, Omari bwana Nyembo.
Dimples.
Bwana huyu Omari kwanza, huyu sisi tumekuwa naye mtaani kule Msufini kule. Mpaka anaenda Top Band Kinondoni.
Hiyo ni Kinondoni hiyo.
Mpaka anaenda Top Band tulikuwa tuna bang yani pamoja ile, kuna kundi fai kwa inaitwa tunajiita Lunatics nini mabisho wenyewe. Umeona? Kwa Omari mpaka anakuja kujuana naye, tunakuja anatoka kwenye mziki, tunakutana THT. Omari anakuja tunataka kutoa wimbo wa Ni Wewe, Omari anakuja na bosi anaita watu anasikiliza, lakini Omari anakuja ananiambia, Amini, nisikitikie hapa hapa au nikasikitikie nyumbani au kwenye gari, yani kwamba anakutia jamba jamba kwamba wimbo sio mzuri. Okay, Omari ni mcheshi mcheshi, ni mtu fulani wa utani.
Yeah. Oh, yes.
Na kitu kimoja, Nasibu Abdul Diamond, kipindi ndo anafanya fanya mziki anaingia, alikuja aliniambia, ndugu yangu, mimi kuna wimbo wako nafanyia mazoezi nyumbani.
Yeah.
Nikamuuliza wimbo gani? Akaambia una wimbo wako mmoja unaitwa Muongo. Huo wimbo tulienda kwenye tamasha la Zif mwaka ule siukumbuki. Sisi tulikuwa tunafanya backing. Tukakutana na nani? Na Nyota Ndogo. Kipindi hicho Nyota Ndogo, Nyota Ndogo kweli.
Yeah, wa moto.
Wa moto. Nikaenda kurekodi Muongo kwenye studio za Alan Mapigo akiwa Zanzibar. Ule wimbo uliingia katika albamu ya Amini na Barnaba, albamu ilikuwa inaitwa Njia Panda, ndani yake kuna robo sana ni kipindi kile mambo ya mamu sasa.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond alikuwa anafanyia mazoezi wimbo wangu mimi Muongo, na nilofanya na nani featuring Nyota Ndogo, alikuja kuniambia mimi. Kwa hiyo huo wimbo sasa hivi sina.
Okay.
Ukisikiliza wimbo wa Muongo na Nitarejea ya Diamond ile alofanya na Hawa, kwa unasikia melody, unamsikia Amini.
Yeah. Kama zinafanana.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba Diamond ni msanii ambaye alikuwa anapenda kazi zetu. Umeona? Lakini mwisho wa siku kaja kuonesha kwamba mimi sasa nimefanya zaidi ya nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi na appreciate kwa sababu alikuwa ana appreciate kazi zangu na mimi na appreciate kazi zake. So natamani hata hii robo saa mimi nigonge naye, yani tufanye jambo fulani kidogo. Maana inaweza kando na mimi anarudisha town tena.
Yeah, kweli. You're right.
Umeona?
You're right.
Kwa hiyo kuna vitu vingi navikumbuka kumbuka, na akanatoa mashauri mengi, anambia bana fanya fanya, na yeye alikuwa anasisitiza kwa nini wimbo hautoki, lakini wimbo ukakaa katika album.
Huo unaimbaje huo Mwongo?
Kaka, kitambo sana.
Huwezi kukumbuka mwenyewe.
Kitambo sana.
Hata melody, hata kumomonya momonya tu.
Sikumbuki kabisa.
Yeah.
Yaani sikumbuki, muda mrefu sana. Na sikuwahi kufuatilia tena.
Okay.
Yeah.
Wow. Basi, actually speaking of Diamond, kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba, sababu executive producer alikuwa ni Diamond na media yake ilimpa support sana mpaka mwisho. Alisema namna ambavyo alikuwa anamuadmire Barnaba. So kipindi hicho mko pamoja. Kwa hiyo naamini kabisa kumbe alikuwa anamuadmire Barnaba pamoja na wewe mwenyewe.
Yeah.
Yeah. Very good. Kuona hivi na wasanii mwe mnazungumza hivi vitu, unajua. Hiyo ndo history, unajua tunajua huyu alimuinspire huyu, alimuinspire huyu na mambo kama hayo.
Huyu alimuinspire huyu ya. Kwa mimi nasema nikasema Diamond ni chachu ya mafanikio yangu pia ya kutaka kumiliki gari kwa haraka.
Yeah. Very true, very true. Na ulikuwa ni uamuzi sahihi ama ulikuja ukujuta baadaye?
Au uamuzi ulikuwa sahihi. Aka safari ya kwenda Magomeni tena na bajaji aka imekufa.
Ikawa imekufa. Beka Ibrozama naye alikuwa THT huyu.
Beka alikuwa THT, ni mdogo wetu, ni bonge la mwimbaji.
Yeah. Anaimba sana.
Beka tulikutana Magomeni studio, tunaenda kufanya wimbo wa kwanza Natumaini, ile original ile.
Hatari sana.
Kaka, story ile wimbo tunaenda kurekodi, kwanza kila mtu alimtoa mwenzie kwenye chumba cha kurekodi.
Kwamba nataka nirekodi mwenyewe. Sitaki nongo hapa.
Kwa sababu mimi verse nimeandikia pale pale, Barnaba verse kaandikia pale pale. Producer Tudi. Umeona? Beka tunakuta tayari kashaua verse, tunasikiliza hapa tunatokea wapi hapa? Na yule Beka ana vocal za hatari Na bwana pacha, naomba mimi nianze kufanya verse ya pili.
sana.
Nipisheni. Wakanipisha, mimi ndo nikafanya ile verse yangu, na mimi nikampisha Barnaba ile akafanya verse yake, ndo wimbo ukaja ukatokea na wimbo ukawa mkubwa sana.
Yeah.
Kwa Beka yupo na Beka anajishughulisha na bendi. Dodoma alishakuwepo pale ambapo mimi naendaga kupiga, ila ameshamaliza mkataba wake, ametoka kwa alikuwaga Mwanza akaja Dodoma, ametoka sasa hivi yuko Dar hapa. Yeah.
Rachel yuko wapi?
Rachel mimi namuona sana mara nyingi na Lina.
Okay.
Namuona na Lina hivi, inabidi nikitoka hapa nimuulize Lina, hivi Rachel vipi kuhusu muziki, anafanya au hafanyi? Kwa sababu sijaona kashikashi yoyote ya kusema anaachia wimbo au vipi.
Yeah.
Lakini Rachel yupo.
Nimefurahi kwamba bado kuna bond na ukaribu kati ya wasanii ambao mlikuwa THT kama hivyo, Lina kumbe bado yuko karibu sana na Rachel.
Sana na Rachel.
Very good. THT ipo lakini imerudishwa kwa namna fulani. Huwa mnaenda pale?
THT ipo na kulikuwa kuna kazi ya THT tunaenda kwa sababu sisi ni mazao ya THT na matunda ya THT, na kuna wanafunzi wapo pale wanaimba vizuri na wako vizuri. Nafikiri wapo kuna program wanaifanya huko mikoani, wakirudi kuna taratibu zitafanywa kwa ajili ya kuweza kuachia nyimbo zao.
Okay.
Yeah.
Tuongelee Dodo, ngoma yako mpya. Kama hujaisikiliza tafadhali kwenye description ya interview hii na kuwekea ngoma ambayo ameachia Amini Dodo. Bado ni audio, video itakuja hapo baadaye. So Dodo ni tunazungumzia nini humo?
Kwanza Dodo ni tunda.
Yeah, embe dodo.
Embe dodo. Lakini nimeita jina la Dodo kwa sababu yule mwanamke namfananisha na lile dodo tamu. Mwanamke mzuri mwenye kila sifa na mwenye kila uwezo wa kuweza kuilea familia, mwanaume mpaka watoto, na mwanamke mwenye heshima zake, mwanamke mzuri mtamu. Umeona katika sekta zote, yani kitandani, kwenye mapishi, kwenye kuongea na mtu wake, kwenye mawasiliano na mashemeji zake. Ndio kikubwa ambacho nimekizungumzia katika wimbo wa Dodo, na nikasema wimbo niite Dodo. Ni wimbo wa mapenzi.
Wimbo wa mapenzi Dodo. Pe kionjo kidogo basi.
Nakupenda mimi nawe mpaka kufa, Dodo ni shokota, nampenda mimi naye milele, moto wetu ule ule. Umekubali kuishi nami na shukuru mpenzi, waliopita shapita kwako na tuwapa na tuwapa. Karibu ndani nyumbani uanze na ulezi, mapajani kifuani penzi wa shata, nishatanga tanga mara tanga mwogwa kibada wana ukata, bebi shikiria jimbo ng'ang'ania, nami nitang'ang'ana, najiona peponi, umeleta amani uko ndani moyoni na rohoni, umeniteka mama. Nakupenda mimi nawe mpaka kufa, Dodo ni shokota, kwenye mboga chumvi ongeza, kitandani koleza, kama ya moto puliza puliza.
Well, ngoma inaitwa Dodo. Kama unataka kuisikiliza yenyewe sasa kwenye vyombo vya muziki, tafadhali na kuwekea link kwenye description ya video hii. Subscribe pia channel yake ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo video itakapotoka. Fanya hivyo tafadhali. I mean, asante sana mzee. Kuna mengi tungeweza kuongea lakini tusimchoshe mtazamaji. Lakini thanks so much kwa kutuletea memories tofauti tofauti. Kabla hatujafunga, Maro yuko wapi?
Maana Maro sijaona naye muda mrefu.
Okay.
Yani Maro sijui yuko wapi, sijaona naye muda mrefu sana.
Yeah. Sawa, lakini huwa namuonaona mtandao na ni nini.
Kwenye mitandao naona anapiga piga show mara Iringa.
Yes. It's good kwamba naye yupo na anapambana kivyake, au sio?
Anapambana.
Amini, asante sana mzee, pamoja sana.
Shukran sana kwa time.
Yeah.
Big interview.
Au sio?
Big interview, memories nyingi sana ambazo tulikuwa tuzifahamu. Bila shaka na wewe mtoto wa 2020, 2000 na 2000, basi fahamu kwamba Amini ni moja kati ya wasanii ambao wameinspire kizazi cha wasanii wako pendwa wa leo. Hii ndio hivyo, majukumu na mambo mengine yanakuwa hapa, unaacha kumuona, lakini kwenye live band basi moja kati ya watu noma sana wakishika mic kwenye jukwaa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi wakati mwingine, bila shaka umeenjoy. Kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.